How are you?
I'm fine.
Habari yako?
Habari ya maisha.
How is life?
Umetokea wapi?
Where are you from?
Njiro.
Umeolewa?
Are you married?
Eh?
Nimeachika.
Umeachika?
You're divorced.
Ndio.
Umeachika kwa sababu
You're divorced because
Ndio.
kuna mtoto alitakiwa azaliwe.
there's a child that was supposed to be born.
Kuna mtoto?
There is a child.
Alitakiwa azaliwe.
Hivi kichwa yangu mnaielewa kweli?
Do you understand my head really?
Nitazungumza vitu ambavyo ni vya ajabu.
I speak mysterious things.
Naweza nikaongea kitu ambacho haiko kwenye sayansi.
I might speak of something which is not in science, but it must pass.
Lakini lazima tufaulu. Dada yangu naumia sana.
Ndio mtumishi.
You have been hurt because you've tried
Kwa sababu umefanya kila ambalo mwanamke angefanya
Ndio mtumishi.
every means as a woman
ili maisha yako yaendelee vizuri.
Ndio
so that
Kwa sababu
mtumishi.
your life can move forward.
kilichokutesa
What has tormented you
ni kitu kimoja tu.
Ndio.
is just one thing.
IQ yako ilikuwa ni heshima
Your intelligence was honor
Ndio mtumishi.
na si vinginevyo.
Ndio mtumishi.
and not any other how.
IQ yako ilikuwa ni nini?
Your IQ
Heshima.
Ni heshima.
was honor.
Dada,
Sister,
umeachika kwa sababu
Ndio mtumishi.
you're divorced because
kuna mtoto wa kiume anatakiwa azaliwe na wewe.
there's a son that is supposed to be born of you.
Angemzaa tu huyo mtoto,
As you would have given birth to that son,
maisha yangenyooka na kila kitu kwenye maisha yako ingebadilika.
your life would have moved forward. And everything in your life could have changed.
Ndio.
Kila kitu
Everything
Ingebadilika.
kwenye maisha yako ingebadilika.
in your life would have changed.
Ndio mtumishi.
Ha?
Nisaidie mtumishi.
Na huyu mtoto asipozaliwa utateseka sana.
And this child, if they're not born, you will be in torment.
Na ni lazima azaliwe.
And they must be born.
Glory to Jesus, God of revelation.
Mwambie jirani yako, haki yako uhitaji kubembeleza ije.
Haki yako haihitaji kubembeleza ije.
You're right, you're not supposed to just.
Ukishajua ukweli,
Sijui ukweli.
When you're told the truth,
nyosha upanga.
Nyosha upanga.
just go straight forward.
Dore.
Usijali.
Anazaliwaje mtumishi na nilifanyia operation nikatolewa kizazi?
Prophet Jackson.
Nimesemaje?
What have I said?
Kuna mtoto anatakiwa azaliwe na afanyaji?
There's a child that is supposed to be born, and who has given me that secret?
Nani amenipa siri hiyo? Aliye ndani yangu ni nani?
Who is inside?
Kama ninajua kuna mtoto anatakiwa kuzaliwa, na ndio maana utakiwi
If I know there's a child who's supposed to be born, and that's why you're not supposed
Oh yes.
mtoto kuzaliwa sio shida.
to be born.
Oh yes, my father.
A child to be born is not a problem.
Hey.
Kwani watu wangapi hapa wameambiwa na madaktari hamwezi zaa tena na wana mimba na wamezaa?
How many people were told you won't bear a child?
Mama, shida sio hiyo. Wewe nikubalie, niko tayari kumzaa mtoto wangu.
Just accept that I'm ready to give birth to my son.
Sawa mtumishi,
I am Prophet Jackson.
Prophesy.
Usinichezee mimi.
Hey.
Kama uniamini, nyanyuka mama, nenda.
If you don't believe me, just go.
Sijaja hapa kutafuta sadaka.
niko tayari.
I think I'm not to sick.
Wewe fungua moyo niambie, niko tayari kuzaa mtoto wangu.
Just open your heart and tell me, I'm ready to give birth to my son.
Niko tayari mtumishi.
Si daktari amesema, si ameshatolewa?
The doctor has already removed her womb.
Ndio. Ndio.
Can I prophesy? Prophesy. Jesus.
Okay.
Sawa.
Hivi mnaamini kuna uumbaji?
Do you believe there's creation?
Yes.
Is it true kwamba unaamini Mungu anaumba?
Yes.
Do you believe that God creates?
Wangapi wanaamini Mungu anaumba?
Oh yes.
How many believe God creates?
Naitwa Prophet Jackson.
My father.
He is Prophet Jackson.
Mama, najua kilichotokea
Mama, I know what has happened.
Ndio mtumishi.
na ninajua waliofanya.
Ndio mtumishi.
And I know those who did that.
My question, uko tayari
Ndio.
Swali langu, are you ready to give birth
kuzaa mtoto wako wa kiume?
Niko tayari.
to your son?
Kwisha.
Napokea kwa jina la Yesu.
Kafani ni huyu. Hivi unataka nini? Mimi namjua?
What do you want? Do I know her?
Hapana. Hapana baba.
Sasa kwa nini asinielewe?
Why isn't she understanding?
Toto, mtoto.
Child, child, child. Prophetic deliverance.
Wewe unamwamini Yesu?
Do you believe in Jesus?
Wangapi wanamwamini Yesu?
How many believe in Jesus?
Oh yes.
Okay. Wewe unamwamini Yesu kabisa?
Do you truly believe in Jesus?
Maandiko inaniambia hakuna mwanaume aliyekutana na mama yake Yesu akabeba mtoto.
Ndio.
Eh?
Isn't it so?
Lakini Yesu alizaliwa hajazaliwa?
But wasn't Jesus born?
Alizaliwa.
Eh?
Kabla mtoto hajawa mtoto lazima kwanza iwe roho.
Yes.
Before the child becomes a child, it must be a spirit.
Deeper, my Father.
Oh yes.
Flying.
Dada,
Eagle.
Sister, I am not a foolish Christian.
mimi sio mlokole. Na sina Mungu nisaidie.
Amina mtumishi.
And I don't have God help me.
Biblia inasema nitawarejeshea vilivyoliwa
That
Oh yeah.
na tunutu na
Ndio.
were eaten by
madumadu.
Ndio.
locusts, I shall restore.
Ninachotaka tu nikubalie kwamba mtumishi wa Mungu, niko tayari kumzaa mtoto wangu.
What I just want is for you to just accept that servant of God, I am ready to give birth to my son.
Mtumishi wa Mungu, niko tayari kumzaa mtoto wangu.
Hallelujah.
Makofi kwa Yesu. Kwisha.
Okay.
So,
Kwa kuwa Roho wa Mungu amenionyesha hayo, hata asiponiamini ataolewa na atazaa.
even if she doesn't believe, she will be married and she will give birth.
Na atakapomzaa huyu mtoto,
Glory to Jesus.
And once she gives birth to this child,
huyu mtoto atakuwa masihi wa Mungu.
Oh yes.
the servant of God,
Thank you, Jesus.
Shika.
hold this.
Shika tunda, simama.
Hold the fruit and stand.
Simama hapa.
Stand here.
Shika tunda.
Hold the fruit.
Sema Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
Bwana Yesu, asante kwa
asante kwa kizazi changu.
thank you for my generation.
kizazi changu.
Asante kwa uzao wangu.
Thank you for my fruit.
Angalia. Angalia.
Look at what is happening. Deliverance is taking place.
Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, mizimu mliochukua kizazi
Kwa damu ya Yesu. Leta. Thank you, Jesus. Wow.
Thank you, Jesus.
Mtoto tayari, ndoa tayari, makofi kwa Yesu. Hey, that is God of my Father.
Akai nyanguno uyama nyanguno akai nyanguno tosorgele Yesu. Yeah. Ulimenunuliwa, nimenunuliwa, nimenunuliwa kwa damu ya Yesu. Oye, nimenunuliwa kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Thank you, Jesus. Njoo, njoo, njoo.
Come.
Kemea. Ni mara ngapi kulikuja hapa?
How many times have you come?
Mara ya kwanza.
It's your first time.
Njoo.
Come forward.
Piga magoti hapa.
Kneel down.
Kula hilo tunda mpaka umalize. Fanya haraka haraka.
Eat that fruit until it's done. Restoration is taking place.
Ongeza makofi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu.
Niacheni niende nikahubiri Injili, Injili nione, nikahubiri Injili.
Okay. Ah.
Ha! Besi kwa wapi? Niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili, nikahubiri. Niacheni Injili ni neema, Injili ni wokovu, niacheni niende nikahubiri Injili,
Niacheni niende nikahubiri Injili.
nikahubiri.
Niacheni niende nikahubiri Injili.
Wakisema haufai, waambie wakuache, wakisema ni wazimu, wakuache uende.
Hallelujah.
Yeah.
Niacheni niende nikahubiri Injili. Niacheni niende nikahubiri Injili.
Hallelujah.
Injili ni uzima, Injili ni wokovu, waambie wakuache ukahubiri Injili. Yeah.
Niacheni niende nikahubiri Injili.
Hebu fanya hivi.
Niacheni niende nikahubiri Injili.
Twende.
Injili ni neema, Injili ni ushindi, waambie wakuache ukahubiri Injili.
Niacheni niende, nikahubiri Injili. Niacheni niende, nikahubiri Injili.
Hallelujah.
Ay, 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 ay. Juu, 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 juu. Peperusha, peperusha.
Hallelujah.
Peperusha.
Pe Yesu makofi mazuri.
Vusa, vusa.
Ka.
Glory.
Have a seat.
Injili sio daktari.
Gospel is not book.
Ndio.
Injili
Gospel
Oh yes.
ni mkono wa Mungu
is the hand of God
Oh yes.
unaobadilisha vitu vilivyokataa kubadilika.
that transforms that which has not.
Oh yes.
Kula baraka mama.
Eat that blessing.
Mungu wetu ni Mungu anayeishi.
Our God is the God that liveth and is the God that is able to do that which is impossible.
Na ni Mungu anayeweza kufanya sio? Kwa lazima tumpe nafasi.
We must give him a chance.
Mwangalie jirani yako, mwambie Mungu, mpe Mungu nafasi. Tayari.
It is done. Have a seat.
Tunazosubiri ni kula tu wali na mtoto wa kiume sio?
We're just waiting to eat.
Na huyo nakuja kumweka wakfu ahubiri Injili.
Oh yes.
And I'm planning to ordain
Kama Samueli, na ataitwa Samueli.
Samueli!
shall be Samuel.
Samueli!
Weka mafuta basi.
Samueli! Makofi kwa Yesu. Hey!